Tukianza na mambo ambayo tumeyatekeleza sisi kama shirika katika mwaka 2021. Mosi, tulikuwa na miradi minne ya nyumba za gharama nafuu ambayo tumekwisha itekeleza. Ilikuwa imekaa kwa muda mrefu na tumekwisha imalizia katika mwaka huu. Miradi hiyo iko Makete, iko kule Igunga, Masasi na Mlele kule Katavi. Miradi hiyo imekwisha kamilika. Lakini kama mnavyojua, tulikuwa na miradi mikubwa minne ya Morocco Square, Kawe 7-Eleven, GPR ambao pia uko Kawe, pamoja na plot 300 huko eneo la Regent Estate. Hii miradi ilisimama kwa muda mrefu, lakini na niwahakikishie kwamba miradi hii sasa imeanza kutekelezwa na serikali ya awamu ya sita imelipatia shirika la nyumba shilingi bilioni 44.7 ili iweze kutekeleza miradi hiyo. Na mradi wa Kawe kwa maana ya Morocco Square na ile ya Kawe tunatarajia yote inaenda kukamilika, na hasa hususan mradi wa Morocco Square utakamilika ndani ya miezi 6 ijayo. Kwa sasa uko katika asilimia 95. Kuhusu miradi ya ukandarasi ambayo shirika la nyumba lilifanya katika mwaka huu, tumefanya miradi mingi sana, lakini mikubwa ambayo naweza nikaisema, tumefanya ujenzi wa miradi 17 ya wakala wa misitu Tanzania TFS ambayo ilikuwa na nyumba 44 zenye jumla kama bilioni 12.9. Tumetekeleza katika maeneo mbalimbali hapa nchini na miradi hiyo tumeikamilisha kwa ufanisi. Lengo la miradi hii ya serikali ni kuhakikisha kwamba wakala huo unakuwa na nyumba katika maeneo yote muhimu kwa ajili ya kulinda misitu yetu. Kuhusu majengo ya ofisi, shirika la nyumba limeweza kufanya ujenzi kwenye ofisi ya mkuu wa wilaya Hai. Ofisi ilikuwa na gharama shilingi bilioni 1 na yenyewe tumeshamaliza na kukabidhi. Tulifanya pia ujenzi katika halmashauri za Malinyi kule Morogoro, mradi ulikuwa na kama shilingi bilioni 3.78. Lakini pia tumejenga jengo la utawala wa halmashauri ya Wanging'ombe kule Njombe, ulikuwa na kama shilingi bilioni 2.7. Lakini kipekee pia tumefanya ujenzi wa hospitali ya kumbukumbu ya Mwalimu Nyerere kule Musoma. Hii ni hospitali ambayo ilikuwa imesimama tangu mwaka 75, iliasisiwa na Mwalimu Nyerere lakini ilisimama. Shirika la nyumba tumeweza kuingia hapo, tumeijenga kwa takriban shilingi bilioni 17.2. Tumepata fursa pia na kuheshimiwa na serikali kuweza kupewa kandarasi ya ujenzi wa hospitali ya kanda ya kusini ya rufaa kanda ya kusini Mtwara, iko eneo la Mitengo. Hospitali hiyo tumeijenga kwa shilingi bilioni 15.8 na imekwisha malizika na sasa Watanzania wanapata huduma pale. Lakini tumejenga machinjio ya kisasa. Lengo la serikali ni kuongeza thamani ya nyama inayozalishwa nchini Tanzania. Tumejenga machinjio ya kisasa ya Vingunguti. Machinjio hiyo imekwisha kamilika, ilikuwa na thamani ya shilingi bilioni 15.2. Tumeijenga na tumeshakabidhi manispaa ya Ilala kwa ajili ya uendeshaji. Tulifanikiwa pia kwenye mwaka huu kujenga ofisi ya mamlaka ya kanda ya kati ya mamlaka ya dawa na vifaa tiba, yani TMDA, kwa gharama ya shilingi bilioni 6.8. Ofisi hiyo kubwa kabisa tumemaliza kuijenga na imeanza kufanya kazi. Lakini shirika limeendelea kuaminiwa na serikali. Hivi sasa kwenye mji wa Mtumba kuna miradi inaendelea, ofisi za wizara za kudumu za serikali. Katika wizara 24, shirika la nyumba limeaminiwa kupewa wizara 8, na katika wizara 8 hizo miradi yote hii ina jumla ya shilingi bilioni 186.83. Kwenye miradi ya shirika la nyumba ambayo sisi tumekuwa tukifanya yenyewe, hii nimekuwa nasema ni ya ukandarasi, ila ambayo tumefanya kama ya shirika, tumefanya miradi mbalimbali katika mwaka huu wa 2021. Tumeweza kujenga majengo mbalimbali ya shirika. Tumekuwa tunaimarisha mipaka ya nchi yetu. Ukienda kwenye nchi zingine ukuta mipaka imechangamka. Ukienda kwenye nchi kama Kenya, Uganda, hata upande wa Zambia Tunduma. Lakini sasa shirika Limeanza juhudi za kuboresha mipaka ya nchi yetu. Tumeanza na ujenzi wa jengo kubwa la kibiashara katika eneo la Mutukula kule mpaka wa Tanzania na Uganda, limeshakamilika na limefungua kwa kweli fursa za biashara upande wa Tanzania. Na sasa shirika linajiandaa kujenga jengo jingine kama hilo la Mutukula katika eneo la Kirongwe kule mkoani Mara, ni Rorya kule. Kwa hiyo tunataka kujenga jengo jingine la kubwa kabisa kufungua mpaka wa upande wa Kenya na Tanzania katika kaunti ya Migori na upande wa Tanzania wilaya ya Rorya. Lakini katika kusaidia serikali, juhudi za serikali za kuhakikisha mji wa Dodoma unakuwa na makazi, tumeweza kujenga mradi mkubwa sana wa nyumba 1000 za makazi katika jiji la Dodoma. Huu ni mradi mkubwa sana ambao kama mmesikia tumekuwa tukiutangaza. Tumekwisha jenga nyumba 404 katika eneo la Chamwino na Iyumbu. Iyumbu ziko nyumba 303 na Chamwino ziko 101. Upande wa Chamwino tunazipangisha zile nyumba, na Iyumbu sasa tunaanza kuuza na Watanzania mbalimbali wameanza kurejista kuweza kununua nyumba hizo. Shirika la Nyumba tumeendelea kusimamia rasilimali nyumba. Tuna nyumba takriban 18,622 katika nchi hii, na sisi ndio wapangishaji wakubwa wa nyumba, ingawaje kwa maana ya totality sisi tunamiliki kama 1% tu ya nyumba za nchi hii. Kwa upande wa usimamizi wa milki, shirika limeweza kufanikiwa kutengeneza mpango wa matengenezo ya nyumba wa miaka 5 ambao umeanza kwenye mwaka wa fedha 2021/22 na utaishia 25/26. Mpango huu unakuja kutengeneza nyumba zetu zote kwa ukubwa wake kabisa. Tunaondoa paa, tunabadilisha sanitary za ndani zile, tunabadilisha mabati na nini. Kwa hiyo nyumba zinakuja kuwa za kisasa kabisa. Na katika hilo kwa mwaka huu wa fedha tumetenga shilingi bilioni 8.5 kutengeneza nyumba kwa kuanzia nyumba 380 katika mkoa wa Dar es Salaam na Kilimanjaro, na maeneo mengine baadaye yataendelea. Lakini huu mpango wa miaka 5 huu utatumia shilingi bilioni 50 ili kuweza kukamilisha azma hii ya kutengeneza nyumba. Tutatumia shilingi bilioni 50. Kwenye swala la ukusanyaji wa kodi, tumeendelea kukusanya kodi kila mara. Billing yetu kwa mwezi ni kama shilingi bilioni 8.5 kila mwezi. Lakini pamoja na hayo, bahati mbaya ni kwamba kuna baadhi ya wapangaji ambao sio waaminifu ambao wanadaiwa takriban shilingi bilioni 26. Tumekwisha anza mazungumzo na wapangaji hao ikiwemo taasisi za serikali ili kuweza kukusanya kodi na malimbikizo yote. Na ndio maana nimewaita hapa kwamba kufikia Januari, Mungu akitujalia kuona mwaka 2022, shirika litaanza mpango kabambe wa kukusanya madeni yake yote. Haya ni maelekezo ya serikali, ni maelekezo ya bodi, ni maelekezo ya management kwamba hizi kodi za serikali ambazo ziko kwa wapangaji wasio waaminifu zitaenda kukusanywa. Ni kodi ambazo zikikusanywa zote zina uwezo wa kujenga nyumba zingine 450 na kusaidia Watanzania wengine kupata makazi. Ni kwa muktadha huo basi hatutakuwa na msalia mtume kwa mtu ambaye hawezi kulipa kodi. Tutaanzisha kampeni ambayo pia itahusisha vyombo vya habari. Hivi sasa tunachambua madeni hayo, ni nani ni nani anadaiwa kiasi gani, tujue kama wapo, kama wako hai, kama wako sehemu gani. Tunashirikiana mamlaka zingine kama NIDA pamoja na BRELA kuhakikisha kwamba tunakuwa na taarifa zote za muhimu, hasa kwa watu ambao walitelekeza nyumba na kuacha madeni makubwa. Kazi hiyo tutaifanya kwa nguvu zote na kwa kutumia vyombo vya habari kuweza kuwafichua watu wote ambao wanadaiwa kodi ya nyumba, tuweze kurecover hizo bilioni 26 ambayo ni kodi ya serikali muhimu kabisa kwa ajili ya kujenga nyumba zingine kwa Tanzania. Kwa hiyo kuanzia mwezi Januari tutaanza zoezi hilo na kuendelea. Tutaweza kutoa matangazo mbalimbali na tutatengeneza mpango wa kukusanya kodi hiyo na tutawajulisha waandishi wa habari.
Lakini pia shirika ili kudhibiti habari ya watu kulimbikiza kodi, tunafikiri tunakuja na mpango wa kuwa na hizo zinaitwa smart locks au vitasa janja. Hivi ni vitasa ambavyo tutafuata zile sheria za upangaji kama kawaida, na kwa hiyo mtu akiwa amedefault, akiwa hajalipa kodi kwa muda unaotakiwa, tutampa notisi kisheria, ni siku 30. Baada ya hapo atapewa, kama hajalipa anapewa notisi na dalali wa mahakama siku 14. Baada ya siku 14 hizo, utaratibu wa kumfungia zile kufuli zitajifunga automatic. Kwa hiyo ina maana hawezi kuingia ndani wala kutoka, na hii itazuia kidogo kwenye kama ambavyo wanafanya kwenye umeme na maji. Kuhusu mipango ijayo ya mwaka 2022, shirika linatarajia kuendelea na kazi yake ya msingi ambayo ni ujenzi wa nyumba. Tunaenda kujenga nyumba maeneo mbalimbali, hususan kwa kutaja tu kule Bukoba kuna eneo la Kashozi tunaenda kujenga nyumba. Mtanda kule Lindi tunaenda kujenga jengo kubwa sana la kitega uchumi. Kahama tumegundua kuna soko kubwa la nyumba, tutaenda kujenga nyumba Kahama, na hasa nyumba za biashara. Na Masasi ni mji unaokua sana ambao na wenyewe tutakuwa na ujenzi wa nyumba. Lakini tumeona kuna mahitaji makubwa sana ya maghala kwenye maeneo mbalimbali ya nchi, tunaenda kufanya hivyo. Tunaenda kuanzisha viwanda vya kutengeneza vifaa vya ujenzi. Tunapokuwa tunajenga mradi mkubwa kama Iyumbu, tumegundua tunapata shida wazalishaji wa matofali, vifaa vingine ambavyo ni vinahitaji ubora pia kukaguliwa na ubora, kudhibitiwa ubora wake. Shirika sasa linaenda kwenye mwaka ujao kujenga viwanda vyake kwa ajili ya kutengeneza matofali, kokoto na bati. Hii itaenda kupunguza gharama ya ujenzi, lakini pia kuwa na control ya quality ya vifaa vya ujenzi. Jambo jingine tunaenda kufanya ni kuendelea kuuza viwanja, hasa katika mji wa Safari City kule Arusha. Tuna viwanja vingi ambavyo tunaendelea kuviuza. Ni kazi ambayo tutaendelea kuifanya sambamba na uuzaji wa nyumba ambazo tunajenga hizo, kama nilivyosema, nyumba 1000 eneo la Iyumbu kule Dodoma na maeneo ambayo zitajengwa nyumba za shirika. Itakuwa ni kazi kubwa pia ya kuuza na kupangisha hizo nyumba. Lakini mwaka ujao kama nilivyosema huko nyuma, tutaendelea kwenda kukusanya kodi kwa nguvu kubwa, kodi ambayo kampeni yake tutailaunch Januari, lakini tutawajulisha waandishi wa habari kama wadau muhimu namna ambavyo tunaenda kuifanya, nani anadaiwa nini, na majina yote yatakuwa yako hadharani.
Sisi tuna bili kila mwezi. Sisi kodi yetu ni kila mwezi, kwamba kila mwezi mpangaji unatakiwa uletewe bili mpya kwa ajili ya kulipia kodi yako. Kwa hiyo bili kama alivyosema ni bilioni 8.5 na tumefika bilioni 26, kwamba unapobili bilioni 8 kuna uwezekano ukapata yote au ukapata sehemu ya deni lile ambalo unamdai mpangaji. Sasa kwenye ile bilioni 26, asilimia kubwa ya wadaiwa hapa wako aina mbili. Kuna wale ambao wanaendelea na upangaji, unakuta umelipa nusu ya deni kodi yako, lakini nusu nyingine hujalipa, pengine unategemea kulipa mwezi ujao. Hiyo ni sehemu ya lile bilioni 26, kwamba wako wapangaji wanaoendelea na upangaji, lakini wao deni lao ni kama bilioni 8, kama kodi ya mwezi mmoja kwa wastani. Lakini sehemu kubwa ya deni hili ambalo shirika linaendelea kuendelea kulidai ni wale wapangaji ambao walikwisha kuhama kwenye majengo ya shirika, lakini walikuwa wapangaji na waliondoka aidha kuondolewa kwa sababu walikuwa walipi kodi au wameondoka wenyewe lakini wameacha madeni. Sasa kampeni hii tunayosema tutaanza Januari, inalenga zaidi kwa kama alivyosema, sasa hivi tunafanya uhakiki wa kujua sasa hawa waliokwisha kuhama ni hatua zipi wachukuliwe. Wapo ambao watapelekwa mahakamani kwa sababu ya nyaraka ambazo tutakuwa tumeziandaa, lakini pia wapo ambao watatangaza kwenye vyombo vya habari kwamba hawa tunawadai na listi yao ni hii, yuko kwenye kila mkoa. Tutafanya hiyo kampeni kwa ajili ya kukusanya hayo madeni. Labda niseme tu shirika linatumia juhudi mbalimbali kukusanya madeni haya. Kuna wale ambao tunakubaliana wanalipa kidogo kidogo, kuna wale ambao tunaingia mikataba ya kutulipa kama nilivyosema, lakini pia Kuna wale ambao tunatumia mawakala wale wanaokusanya madeni kuweza kuwafuatilia na kukusanya hayo madeni. Kwa hiyo kuna njia mbalimbali ambazo shirika linatumia pamoja na hiyo kampeni ambayo tutaanza Januari ili kuhakikisha kodi zote za shirika la nyumba zinakusanywa na kila mpangaji atimize wajibu wake wa kulipa kodi kwa wakati ili tusiwe na madeni haya na asikutane na hiyo kadhia ambayo tutaanza nayo Januari, ambayo nyingine italenga kuwaondoa kwenye nyumba wale wenye madeni, lakini pia kuwachukulia hatua kama hivyo kuwapeleka mahakamani.